Efeso 6:1 inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Heshimu baba yako na mama yako, maana hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukiwa siku nyingi katika dunia. Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kutoka 20:13 usiue, Kutoka 20:14 usizini, Kutoka 20:15 usiibe, Kutoka 20:16 usimshuhudie jirani yako uongo. Mithali 3:5 inasema, tumaini Bwana kwa moyo wako wote, usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zake umkiri yeye, maana ataonyesha mapito yake. Mithali 6:6 inasema, ewe mvivu, mwendee chungu, usitafakari njia zake, upate hekima, kwa maana hana akida wala msimamizi wala mkuu. Mithali 10 inasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Zaburi 100 ina fanyeni Bwana shangwe dunia yote. Zaburi 23 ina Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana u pamoja nami. Gongo yako na fimbo yako vyanifariji. Huandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zinifuate siku zote za maisha yangu. Nitakuwa nyumbani mwa Baba yangu milele na milele. Zaburi 144 ina Nahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Msani wangu na boma langu, msani wangu na boma langu, na mwokozi wangu, ngao yangu niliyemkimbilia, huwatiisha watu wangu chini yangu. Ee Bwana, mtu ni kitu gani hata umjue, na binadamu hata umwangalie? Zaburi 136 ina mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 136 ina shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Mungu wa miungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana wa mabwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 106 ina Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 107 ina shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 118 ina Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 121 inaamba, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwacha mguu wangu usogezwe, asisinzia akulindaye, naam hatasinzia wala hatalala usingizi, maana ndiye mlinzi wa Israeli. Zaburi 121 ina nilifurahi waliponambia twende nyumbani kwa Baba. Wimbo ulio bora 1:1, wimbo ulio bora Sulemani. Zaburi 136 ina
Songera mbere, songera mbere, usipoteze muda. Endelea, endelea.
John 11:35, Jesus wept. Philippians chapter 4 verse 4 say, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Yohana 3:16 inasema, Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. John 10:30, mimi na Baba tu mmoja. Mathayo 5:7 inasema, heri wenye rehema maana watapata rehema. Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi maana watamwona Mungu. Mathayo 5:9 inasema, heri wapatanishi maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mithali 1:1 inasema, kitabu cha ukoo Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi, Mfalme Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria, Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yoshafati, Yoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu. Zaburi 26. Zaburi 31 mstari wa kwanza unasema hivi: nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Enda no speed hiyo bai. Tuendelee. Aende kwa malo. Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Zaburi 46 ina: nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Zaburi 25 ina: E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Yohana 14 inasema,
Kala kukizagaluza kingine fene leo. Nazo kutara dakika 7 sasa hivi fene. Sawa. Jaribu kukaza kaza kidogo. Sawa. Haya, twende sasa.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.